Kupaza sauti za watu wote, kuwapa nguvu wazakatonge. Jumatatu mpaka Ijumaa, saa 3 siku ipo kwa hewa.
Hiyo mpaka tunaenda hapo mama hajui chochote.
Hajui kitu chochote. Wakati huo ndo nimeanza kusumbuliwa, mimi nikataka nianze kusema siri sasa, nikamwambia mama, fimbo niliswaga fimbo na picha viko sehemu fulani. Mama wakaambia ndio akachukua hiyo fimbo. Baadaye nikampoteza akili mama. Aache tu asichukue.
Ilikuwaje kwenye story ya fimbo na picha? Kwanza ile fimbo na picha mama uliniambiaga alivitupa sehemu kama sikosei. Aliviwekaga wapi?
Tulikuwa tunahama, tulikuwa tunakaa transformer. Tukama hapa tukamea Kihesa, mama akawa amevitupa. Darasa la 4 bibi akanitokea akaniambia chukua hii fimbo kafikie nyuma ya nyumba.
Alikuletea mwenyewe mwenyewe. Ukaichukua fimbo.
Nikaenda kufikia kijijini.
Wapi?
Dabaga.
Ah, okay, ndiko ambako niliambiwa kuna hiyo fimbo. Darasa la 4 hilo. Uliiweka sehemu ambayo unajua hapa nikirudi nitaikuta. Mwenyewe ulienda.
Niliweka nyuma ya nyumba pale. Ambaye ndo akasema wakichukua hii fimbo, mtu atakaye bahati kuona kama kuna fimbo hapa. Atakayechimba hapa akaikuta hii fimbo akitupa, mimi nakuwa kichaa. Atakayechukua mwingine akaivunja, mimi nakufa hapo hapo.
Lakini alikuambia ukaichimbie uifukie.
Kwa sababu akasema hii ni sana nafsi yako. Yaani kama mtu anachukua nafsi yangu na izindika kwenye mti. Atakaye kuja kukata huu mti, mimi nakufa hapo hapo. Au mbwa. Mbwa ikigongwa mimi nakufa.
Hapo. Kwa hiyo pale uliifukia mwenyewe.
Ndio hivyo. Nikataka nimwambie mama hiyo fimbo iko sehemu fulani.
Ukaogopa.
Nilikuwa nimeshaanza kumwambia kabisa mama. Lakini baadaye nikapoteza akili kabisa, nikawapumbaza. Kwa hiyo akasema hiyo fimbo haiwezi kufanya chochote, tuachane nayo. Mama akapumbazwa kabisa. Akasema mbona fimbo ishapoteaga.
Uliyashikaga mailizi yako hapo ukampumbaza mama.
Nikampumbaza kabisa mama.
Muda huo kama unataka kutoka, lakini kama unataka kubaki Ester, si ndio?
Hapo nikaamua tu bora nibaki kwa sababu nikaambiwa nitakuja kuwa malkia. Kwa hiyo nikaamua tu nibaki.
Utakuja kuwa malkia wa wachawi. Wewe umalikia wa nini? Hata hela zenyewe huna. Umalikia wa nini sasa? Ile umalikia ilikutamanisha. Nani alikuambia hicho cheo atakupa?
Hicho cheo. Hicho cheo ndo alikuwa nacho bibi yangu huko.
Ah, hivi bibi alikuwa mtu mzima sana eh.
Yeye alikuwa malkia.
Kwa hiyo akasema watakupa umalikia wa bibi.
Kwa sababu nilikuwa mtiifu.
Ikakutamanisha. Tuendelee.
Nika form 2 ile sasa nimefanya mtihani wa moko nikapata division 1. Mtihani wa moko.
Maakili yetu ya kichawi yale yale.
Yale yale. Nikaja kufanya mtihani wa primoko, nectar, nikafaulu vizuri kabisa kuingia form 5. Nani form 3.
Form 3. Pole.
Nimetoka hapo ndo mama kule kujibabiza babiza kule, mama akasema nije nikae tu huku Mafinga.
Mafinga. Okay.
Ndio akanichukua pale
Hiyo mwaka gani sasa tumesogea?
2020, 21.
2021 hii. Tukasogea Mafinga.
Kaenda kwa mama. Mama akaniandikisha shule pa sehemu panaitwa Luganga. Nimeanza pale form 3 Luganga. Nimekaa, nimesoma, ndo nikaanza kuchezea tu wanafunzi pale na mama mwenyewe nikaa namchezea.
Ah, Ester. Tuanzie kwanza na wanafunzi form 3, nini kilianza?
Kwa wanafunzi.
Ukajikuta tu sasa una hamu.
Kuna mwanafunzi mmoja hapa ndo nifika nikaa nashindana naye.
Naye alikuwa mchawi.
Na mwalimu mmoja.
Uliwajuaje? Na wao walikushtukia?
Nilifika tu pale wakanijua kwa sababu sasa nikaa nishapanda cheo, kwa hiyo popote nitakapofika wanajua leo kiongozi amekuja.
Wanajua kuna master kafika.
Popote nitakapoenda.
Kwa ina maana mpaka pale wewe unafika wewe ni bosi wao ila hawajui.
Wale wanafunzi walijua. Huyo mwanafunzi mmoja alijua kabisa huyu ni bosi wangu na mwalimu mmoja. Mwalimu
Mnakikutana mnaangaliana hivi. Unamkumbuka mwanafunzi alikuwa anaitwa nani? Nani?
Haiji.
Chuma naye. Watoto wa kike si wawezi. Mwalimu nani? Nani?
Inanyo. Kwa sababu kwanza nilipofika pale akaniambia na maongezi na wewe. Kwa hiyo tumefika saa 4 break ile, tumetoka pale tuko darasa moja.
Naye form 3.
Kaniita sehemu, kaniambia nataka unielekeze hiki na hiki na hiki, mimi nawafundisha. Hiki unafanya hiki, unafanya hivi. Mwalimu ndo akanichukia kabisa shuleni.
Unataka kumuelekeza mambo ya darasani au mambo ya uchawi?
Ya uchawi.
Hivi mkishajuana ni wachawi hamna kuoneana aibu. Mnaambizana tu. Ukamuelekeza.
Yaani kama ndo ana shida, kitu fulani kimemshinda, hapo ndo anakuwa rafiki yangu. Ananiambia baadaye anakuita, naomba nielekeze hiki na hiki, namuelekeza. Nikimuelekeza kesho akifanikiwa hicho kukifanya, Kama kawaida shuleni ananisema asembo pale.
Kesho anakununia. Anasemaje?
Anakusema tu chochote kile.
Ila hasemi kama ni mchawi.
Yaani si mimi akinifanyia ukorofi shuleni mimi namfanyia baadaye usiku.
Ulishawahi kumzingua mwalimu usiku? Ngojani.
Kila siku.
Nini ulikuwa unamfanya?
Adhabu tu nampatia tu adhabu, chimba hapa, chimba hapa, ulima sehemu fulani.
Na anajua kabisa huyu ni Ester.
Ananijua kabisa. Naambia wewe, yani usiku nikimfanyia hivyo visa, yeye asubuhi tukikaa sembo, mara nitukane, mara asema imbisha nyimbo fulani ambayo wewe mwenyewe hujui hata kuimbisha.
Sababu ya kwanza kumloga na mamako na mchekecha mama aliyekuzaa Ester, roho haikuumi?
Nilikuwa sina roho ya huruma hata kidogo.
Mama ulianzaje?
Mama alikuwa anaenda kuokoka. Kwa sababu akiokoka mimi ataniumbua.
Kwa nini mama ameanza kuokoka? Nini kilimsukumisha na anataka kuokoka?
Sijui yeye. Yeye roho tu ya kuokoka iliingia ndani yake.
Akawa anasema mwanangu mimi nataka kuokoka.
Alienda kabisa kanisani. Ile siku ambapo kuokoka tu, kuna baadhi ya vitu nikavichukua, nikaweka ndani. Yeye akilala usiku kuna shanga zinamvaa kiunoni, kuna kidefa kama kibuyu kinakaa mgongoni.
Usiku.
Kwa akiamka asubuhi anaumwa mgongo, anaumwa kiuno.
Na hapo hutaki tu mambo yake ya kwenda kuokoka. Ulimnyoosha mama kwa muda gani na hakujua?
Hakujua kabisa. Yaani hapo hajui mama na utumkia uchawi, hajui chochote.
Na hajui kama unamlogaloga. Na anaumwa kabisa, na kaa ndani anaumwa.
Anaumwa kabisa. Hadi sometimes inakuja kama sura ya uzee, yani ukimwangalia sema huyu mzee, lakini ni kijana mdogo tu. Sometimes nilikuwa nikikaa hivi naondoka. Yaani kwa level nilikuwa nimefikia, sababu nilikuwa nipo kiongozi wa tatu.
Kwa uchawi. Yaani unakaa tu hivi Ester,
Nikikaa hivi, nikikaa hivi. Ukuta nang'ata kucha hivi. Ujue sipo. Hapo nimeacha jini, mimi sipo.
Haiwezekani.
Au ngine nimekaa afu nimeinama hivi. Hapo nimeondoka. Tunapiga story vizuri lakini sipo. Mama hapo ndo akawa anashtukia, au sometimes nikikaa hivi ananiambia ukafanya kitu fulani nimenyong'onyea. Na anakuwa ni jini, sio mimi.
Akaanza kushtuka mama.
Hapo nilikuwa na majini 22.
Unayajua? Yaani unajuaje kama ni 22?
Yote najua kwa sababu yote mengine nayatumikisha vizuri.
Unayatuma kazi, unayatuma yakanyoshe watu. Majini 22. Yote unayatumikisha kazi.
Yote.
Wewe ndio bosi wao.
Na majina yote najua.
22 mengi sana.
Mengi ndio, kwa sababu mengine si nimetoka nayo utotoni.
Umekuwa nayo.
Nimekuwa nayo.
Lipi master ulikuwa unalitumia sana?
Master.
Ambalo ulikuwa unalitumia sana kwenye shughuli zako.
Abdul.
Abdul. Kazi ya Abduli kubwa ni nini?
Kuniletea damu za watu.
Abduli anafinya. Unamwambiaje Abduli?
Basi nikimtuma tu sehemu naenda kanitaka kitu fulani analeta.
Chochote.
Chochote.
Ikiwa damu ni lazima akaue, si ndio?
Au nilikuwa nikikaa tu hivi, mtu amepita amependeza, hiyo nguo nikiitamani tu hivi, nikiingia ndani na kule shaletwa.
Na Abdul anaenda kuchukua dukani au anamvua?
Mimi sijui anakwenda kuchukua, mradi tu ameniletea.
Wakina Abduli alikukabidhi nani Ester? Bibi?
Wote hao wengine nimetoka nao utotoni. Wengine nimekuwa nao.
Wanakuheshimu kweli kweli.
Kwa hiyo nilivyokuwa mdogo napenda majini watoto wenzio. Kwa wanavyozidi kukua unakuwa nao. Kwa wanakuwa chini yangu.
Form 5 hiyo, si ndio? Form 4 hiyo, si ndio?
Form 3 mwaka jana.
Form 3 mwaka jana. Ulikuwa unafanyaje kutengeneza issue uonekane una wanaume ili mama asikushtukie? Ulikuwa unafanyaje?
Unateka tu akili ya mama. Kwa vile si atakukaribia tu kidogo afu atakuacha. Basi. Lakini anachokifanya kijui.
Lakini ukweli hukuwahi kuwa na mwanaume?
Sijawahi.
Hawakutongozi au uchawi wako hautaki wanaume?
Yaani kwa kawaida mimi nilikuwa sawa kuolewa duniani.
Unatakiwa kuolewa wapi sasa?
Kuzimu.
Na nani?
Na huko huko, watu huko huko.
Kule machawi yalikuwa yanakupenda lakini.
Wengi tu.
Wanasema bwana tuoane, umri wenu sawa wamekuzidi.
Na mimi nitakiwa nikifikisha miaka 20 ndo nifunge ndoa ya kuzimu.
Ya kuzimu. Sasa hivi na miaka mingapi?
18.
18. Kwa ulikuwa una miaka hiyo?
Miwili.
Alikuwa ameshapatikana tayari wa kukuoa. Nani?
Mkaka mmoja hivi huko huko. Yupo huko huko.
Huko huko duniani.
Huko kuzimu, duniani alishakufa.
Alishakufaga yuko hivi hebu nifundishe kitu kimoja. Ukifa duniani unakuwa umeenda kwa Mungu au kwa wachawi?
Kuna mawili, unaweza ukafa Mungu tu ndo akachukua nafsi yako. Lakini kuna kuchukuliwa nafsi na wachawi.
Hiyo iko sana hiyo. Hiyo ndio imeenea sana kuchukua. Kwa hiyo kuchukuliwa nafsi na wachawi unakuwa umekufa
duniani.
Kuzimu upo hapo.
Mwili umekufa lakini nafsi yako inaishi kuzimu.
Kawaida kabisa.
Vizuri kabisa, maisha ya kawaida tu.
Huyo kaka alikuwa anatakiwa kuoa huku duniani, uliwahi kumuona?
Duniani sijui kumuona.
Ndio umemkuta huko huko. Mkaka tu mkaka.
Mkaka tu wa kawaida.
Ulimpenda?
Si ndio ushaambiwa atakuja kuwa mume wako.
Hamna cha kufanya. Na amekuzidi umri.
Mkubwa.
So kuna ndoa kabisa zinafungwa huko Ester?
Ndoa zinafungwa vizuri tu.
Kama ambazo tunafunga duniani.
Kule tofauti. Kule mnafunga ndoa za kichawi, yani mnakaa mnamwagiwa maziwa, mnamwagiwa sijui damu, mnafanyiwa nini, mnachanjwa.
Kwa hiyo kiduniani ulikuwa hauna mwanaume Na ulikataliwa hiyo habari.
hata mmoja. Yani uko ukinitongoza leo, wewe nishakuwa kwenye listi
ya watu wa kuuawa. Mungu wangu. Bana Ester huyu jamani, jichanganyeni sasa. Ukitongozwa leo tu, wewe ni wakufa.